Hizi mziki ambavyo unakwenda, naona kama Harmonize anajaribu kuidentify mziki huu unaitwa Afro Pop, eh?
Afro East.
Afro East. Lakini ukiangalia hapa kwetu saizi kuna mchanganyiko mziki mwingi mwingi, kuna singeli, kuna bongo flavor, kuna nini, na hiyo labda Harmonize anasema labda tuite Afro East. Je, unaafiki jambo hilo na ni kwa nini?
Afro East ni kwa sababu Afro East, anaposema Afro East sio kwamba ni jina la mziki, ni sound kutoka East Africa, kwa sababu sisi tukitaka tusema huo mziki ni West Africa, West Africa sound. So mziki wa Afro East ina maana sio Bongo Flava, yani ina maana unachukua mziki wa Kenya, unachukua mziki wa Rwanda, unachukua Burundi, unachukua Tanzania, unachukua Uganda, unapata sound moja, yani kwamba mtu akisikia kwamba hii ni sound kutoka East Africa. So mtu yoyote ambaye anafanya mziki anaweka lugha ya Kiswahili, anaweka vionjo vya Bongo Flava ama vya genge ya Kenya ama vya nini, inakuwa ni sound kutoka East Africa. Sio aina ya muziki, kwa pamoja tukisema this is East African music, tunaipa nguvu. You understand? Ukitoka nje uko wapi, yani uko Marekani, uko UK, wherever, ukiulizwa bwana unafanya muziki gani, ukimwambia mtu Afro East, anaona okay, yani Afro East, yani kwa maana ni muziki ambao unatokea East Africa. Tunakuwa tunaupa nguvu, tunakuwa kama tunaongeza nguvu yetu inakuwa ni moja, kwa maana tukipush tukienda kwenye tuzo tunakuwa ni wengi, tutakuwa ni wengi, tunaonekana tuna represent. Unaona, unaweza sasa hivi kuna muziki unaweza ukatoka sasa hivi, msanii wa Ghana wewe unadhani labda ni wa Nigeria, au msanii wa Nigeria kumbe unadhani wewe ni wa Ghana, kwa sababu ile sound yao kule kuna aina ya muziki ambao wanaofanya na wanaofanya kwa pamoja, na mpaka sisi tu, ukisikia unashindwa hata unaweza usijue hata ni unatokea nchi gani, kwa sababu wameunganisha nguvu na wana support kwa pamoja. Kwa hiyo Harmonize amesema ni Afro East kwa sababu amechukua muziki wa Tanzania, labda amechanganya baadhi ya vionjo vya Kenya, baadhi ya vionjo vya Rwanda. Yani kama ni Afro East sound, ni kitu kizuri kwa sababu inakuwa ina represent East Africa kwa pamoja.
Wewe ni DJ na unaona kama hii miziki, unaona kama unakubaliana kwamba singeli imezaliwa na taarabu, na je, taarabu imeiua singeli, imeiua taarabu, au unaonaje mtazamo wako wewe?
No. Taarabu haijafa wala haiwezi kufa, na kuna tofauti kati ya singeli na taarabu. Kuna tofauti kati ya singeli na taarabu, ila ni kwamba wakati watu ambao wanafanya singeli, wakati wanaanza kufanya ule muziki, walikuwa wanachukua zile biti za taarabu wanazi high tempo then wanaimba. Lakini sasa baada ya hapo wao wamepata muziki wao, kwa sababu wanaenda studio wana create kabisa biti zao ambazo ni za muziki wa singeli. So nao ukisikiza singeli ni singeli, ukisikiza taarabu ni taarabu, ni vitu viwili tofauti. Na kuhusu swala la muziki wa taarabu kwamba umeyumba, hiyo ni tabia ya muziki. Muziki ni kazi ya sanaa na sanaa iko kwenye fasihi. Nadhani unajua haya mambo. Fasihi ni kitu kinakuwa, kuna muda inabadilika kulingana na kizazi. Inawezekana kizazi, generation imebadilika tayari. Kama kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika kwenye muziki kipindi kile ni zamani, generation tayari sasa hivi imebadilika. Ni ngumu sana kuendelea kusound vile vile. Kitu ambacho watu wa taarabu wanatakiwa kufanya ni kuiswitch taarabu isound kulingana na generation iliyopo sasa hivi. Hata Bongo Flava kuna muda ukipiga, yani ukipiga sound ile ya zamani, kuna vitu fulani inabidi viongeze vya kisasa ili kuendelea na cloud ya sasa hivi iliyopo. Yani kuna msanii wa zamani alifanya vizuri sana, ukimsimamisha sasa hivi hata akiimba, kizazi cha sasa hivi hakita hata elewa, hata wamuelewi, wanaona sio anafanyaje, kwa sababu sasa hivi hao wamekuwa, wamekuta generation mpya, wanakuta vitu vipya, wamekuta utandawazi uko mkubwa, anajua Marekani kuna nini, anajua Norway kuna nini, kuna vitu vingi vinafanyika. So ni ule mziki ambao wa taarabu, kuna jinsi, kuna kitu fulani inabidi wakifanye kwenye production, wapunguze urefu wa nyimbo, aina ya maneno wanayotumia, sound inavyo sound, waboreshe, then watu watapenda. Umeelewa? Kwa sababu kumbuka, afu taarabu ni mziki ambao ni wa mwambao, ni wa pwani fulani hivi, upo hivi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hapo na hiyo sound ya pwani, kuna watu walichukua sound ya pwani hapa wakaenda West, wakaipeleka West, wakafanya mziki. Kuna nyimbo inaitwa Aya ya Davido, kuna nyimbo inaitwa Woju ya Kiss Daniel, kuna nyimbo nyingi, yani zipo kama nyimbo fulani hivi ukisikiza ile mziki. Kuna nyimbo ya Rarua kwa mfano ya Malaika, Ule unaweza kusema labda ni mduara, ule si mduara, ni mziki wa West ambao umechanganyikana na mziki wa pwani ikapatikana ile sound. So hata hawa watu wa taarabu ambao wana produce taarabu kuna kitu ambacho wanatakiwa kifanye. So wakubali kwamba mziki kizazi kinabadilika, miaka inaenda, hatuwezi kuendelea kusound vile vile. Hata Bongo Flava ya zamani ilikuwa inafanyika kina Professor J, sivyo ambavyo ina sound sasa hivi. So wakiswitch mziki utakuwepo. Kuyumba kwa soko la aina fulani ya mziki ni matokeo ya mziki wa aina yoyote ile. So wasi nini waangalie kitu gani ambacho wanaweza kifanya kulingana na soko la sasa hivi, then wa move on.
Wewe ni DJ unayesafiri sana na unaona unaposafiri na msanii unaona unakutana na mazingira gani ambayo unaona da, yani unaona kama vile tumepigwa gepu au unaona da, sasa hapa nafanyaje? Yani unajiongezaje ama unafanyaje? Yani ukisafiri tu ukifika kwenye nchi za watu kuna kitu gani unagundua kwetu hakipo au makipo? Na unaweza ukatupa kwa mifano.
Kwa sasa hivi kwa mfano sisi kitu ambacho labda hapa hakifanyiki vizuri jinsi ambavyo labda inatakiwa, bado tuna tatizo kidogo la sound. Mziki wetu jinsi ambavyo na sound mixing and mastering kuna shida kidogo. Unaweza ukaangalia nyimbo, unaweza ukiangalia quality ya mziki ya nchi nyingine ambazo zimeendelea kimziki na sisi quality yetu ni bado kuna vitu bado, hasa hasa kwenye pale kwenye mixing and mastering. Pia bado producers wanatumia sample ambazo ni za free samples, wao wanaelewa. Kuna samples ambazo unanunua ni mziki fulani ukisound una sound vizuri sana. Kwa maana kwenye production tuna kazi kubwa ya kufanya kidogo. Kwenye video pia tunatakiwa kuongeza ubunifu. Kuna madirectors wanaangalia Nigeria, Davido akatoa nyimbo gani, anaangalia kwa Wizkid, anaangalia kwa Burna Boy, anachukua kipande huku kipande huku kipande huku, anakopi, anatoa video moja. Unaona creativity hamna. So bado tuna tatizo hapo kwenye ubunifu. Pia tuna kitu ambacho labda nje ya industry, nazungumzia industry kabisa, kuna bado tuna tatizo la mashabiki hapa Tanzania. Tuna mashabiki ambao bado, yani mimi siwezi kumpenda fulani na fulani kwa pamoja. Nikimpenda mmoja mwingine inabidi nimchukie. Haitusaidii.
Unazungumzia timu.
Yes, team, yani like yani mimi siwezi kushabikia wasanii wawili watatu hata kama wanafanya mziki mzuri kiasi gani. Yani kama namkubali huyu mimi simzimii na natamani afeli, natamani hata mziki wake usiwepo kabisa duniani, asi exist. Haitusaidii kabisa, ni kitu kibaya sana kwa sababu sisi sote ni Watanzania. Yani ni Watanzania. Tunapofanya hivi, tunapofanya mziki ni ajira. Mtu mmoja anaweza kawa kuna watu 10 nyuma yake wanamtegemea, na hao watu 10 wana watu wengine nyuma wanategemea. Unapokuwa unaacha kumsupport huyu mtu with no reason, ina maana unafelisha karibia watu 100 huko nyuma. Unaua ajira za watu wengine. Haitusaidii sisi. Yani unaweza kwa mfano nchi ambazo zimeendelea kama Nigeria, mwisho wa mwaka wasanii wote ambao wamefanya vizuri wanarudi kufanya matamasha nyumbani. Davido anaweza kafanya Jumatano, Wizkid akafanya Alhamisi, Burna Boy akafanya Ijumaa, Tiwa Savage akafanya Jumamosi, Tekno akafanya Jumapili, wiki Jumatatu inayofuata akafanya msanii mwingine, na wale na zote hizo shows zinajaa. Haimaanishi kwamba pale kila mtu anajaza mashabiki wake, ni kwamba kuna washabiki walikuwa kwa Wizkid, watatoka wataenda kwa Davido, watatoka kwenda kwa Burna Boy. No hard feeling as long as mtu anafanya mziki mzuri. Yani sio lazima mimi nikuchukie wewe kwa sababu nampenda huyu. Haina maana. Kwa hiyo bado kuna elimu kubwa ya kuzungumza na watu hizi mambo hizi za kumchukia fulani, kufanyaje vita, kuombeana mabaya, kufanya vita, kufanya nini, roho mbaya, kubaniana, kufanyaje, haisaidii chochote bro, yani haisaidii. Yani hii dunia ni kubwa sana, huu mkate mkubwa. Yani wewe ukiwa na show Mbeya, mimi nitakuwa na show Bukoba. Kila mtu anapata riziki yake. Wewe ukiwa na show Mwanza, mimi nitakuwa na perform Tanga. Kila mtu anapata riziki yake. Tuache kubaniana, tuache kuchukiana. Hivyo vitu ndo ambavyo nikitoka hivi nje na naviona, yani kati ya msanii na msanii, mnaweza mkaenda kwenye show, labda kuna wasanii kama wanne watano wa Nigeria. Ukiona jinsi ambavyo wana link up, wanavyofanya, yani they are good. Yani hawafilishani wao kwa wao. Yani ni ngumu sana kuona eti labda hata labda meneja wa fulani, labda ile meneja wa Wizkid anapambana Davido asipate show sehemu fulani au Davido show yake isifanikiwe, yani alete mizengwe. Yani hakuna haya mambo. Hakuna hivyo vitu. Yani eti Yemi Alade kwa sababu labda haiko poa na Tiwa Savage basi wanatia na figisu. Hapana, leo Yemi Alade akiwa Uholanzi, huyu yuko Denmark, maisha yanaenda. Kuna yani hiyo sehemu tukifikia hiyo level tukaifanya hivyo vitu kazi kwenye production ya muziki wetu, audio na video, alafu tukaacha hizi chuki kuanzia kwa mashabiki mpaka watu ambao wako ni watu wako ambao kwenye industry ya muziki wapo na wanafanya vitu vikubwa. Tukifikia hapo kwamba hizo vitu tukaacha kufanyana roho mbaya, tukaacha mashabiki wakaacha kwamba mimi kama simzimii huyu basi ni nini tena, mpaka hadi ma DJ wanaingia huko kwenye mkombo DJ kama mimi ni timu fulani basi nyimbo za fulani sipige hata kama na nyimbo kubwa. Man, kwa nini tunafika hivyo? Tunafelishana, yani haitaki kuwa hivyo, yani tuwe na open mind, tukue, yani hivyo vitu vya kitoto, yani tuombeane heri, yani kila mtu akiwa doni ndio mafanikio yenyewe, yani hivyo. Hicho
Upate njaa babu, njaa ikupige tena.
Ah, no. Yani hicho kitu ni kibaya sana kwa sababu mimi
Eh? Usnichi.
nikiwa na hali mbaya, wewe unafaidika nini?
Au sio?
Haufaidiki chochote. Mimi nikipata na wewe kama unapata.
Fresh.
Cool. Yani.